Kiukweli kibongobongo hapa mtu akishapata fame basi waga tunadhani tayari amekuwa tajiri. Kwa hiyo hata Fahyma mnamuona alikuwaga ni video vixen tu, lakini baada ya kupata fame tunaona ana profile ya Instagram ambayo imetulia kweli kweli. Yani ukiangalia unaona kabisa this girl is a rich girl. Kwa hiyo hatuwezi kujua kama ni kweli ama si kweli, lakini tukiangalia matukio ambayo Fahyma amekuwa akiyafanya sasa hivi anaonekana ni mtu mwenye hela kweli kweli. Yani mara kaenda kupiga picha kwenye yacht, mara kafanya hivi, mara kafanya vile, basi tafarani. Sasa leo ameclear kabisa the air na kusema kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao anapendana sana na bebi wake. Mwenyewe anamuita mume wake kwa sababu tayari washazaa, lakini pia sasa hivi wanaishi pamoja, kwa hiyo amemuita mume wake, sawa eh? Rayvanny ni baby daddy wake ambaye amezaa naye yule mtoto, japokuwa aliteleza kidogo akachepuka akaenda kwa Paula, lakini sasa hivi tunaona amerudi tena kwa Fahyma. Hatujui kama amerudi kwa sababu hana mkwanja tena kama wa mwanzo alipokuwa Wasafi, au labda amerudi kwa Fahyma kwa sababu gani, lakini Fahyma yuko excited sana baada ya kuona Rayvanny amemrudia na wanapendana sana. Sasa mimi nataka usikilize zile tambo za mwanadada Fahyma akiwa anajigamba jinsi ambavyo anapendana sana na Rayvanny. Yaani yeye anampenda Rayvanny na Rayvanny anampenda yeye.
Cha kwamba mimi ndio msichana ninayependwa zaidi duniani kwa sasa hivi 2023 mpaka milele. Mimi ndio mwanamke au msichana ninayependwa zaidi duniani sasa, kwa sasa hivi mimi ndio msichana ninayependwa zaidi. Hakuna, sidhani kama kuna watu wanapendana kama mimi na mume wangu. Sidhani, si kama wapo, lakini I don't really know. Mimi ndio napendana zaidi na mume wangu. I love him so much. Yeah. Oh, mimi sio mpole, mimi ninaongea afu mimi ni mjeuri. Bye, kwaherini, msinichoshe.
So hiyo ndio kauli ya kishujaa ambayo Fahyma ameweza kuitoa, na hiyo ilikuwa ni katika Insta live yake. Aliingia kwenye live yake Instagram na akaanza kuzungumza hayo maneno, na watu walikuwa wanamtrigger sana kwenye comment, wanamwambia hivi na vile. Sasa na yeye akawa anakuwa triggered na maneno ya watu pale, kwa hiyo akajikuta anazungumza chochote ambacho kinakuja kwenye mdomo wake. Watu wanamuonaga tu kwenye picha, kwa sababu Fahyma mara nyingi waga post video, haingii live ovyo ovyo wala haongei sana, so watu wanadhanigi labda Fahyma ni mkimya sana, lakini mwenyewe ameadmit na kusema kwamba yeye ni mjeuri na sio mpole. Kwa hiyo amezungumza alichozungumza na ndio hivyo ilivyo. Kumbuka kwamba hii ni mara ya pili Fahyma anazungumza maneno ya kishujaa kama hayo, and of course wanasema kwamba maneno yanaumba. Fahyma aliwahigi kunukuliwa akisema kwamba anapendwa sana na Rayvanny na Rayvanny hawezi kumwacha. Si mnakumbuka miaka kama miwili iliyopita hivi, lakini baadaye tukaona Rayvanny amechomoka akaenda kwa Paula. Lakini kilichokuja kuhappen ni kwamba Paula akapigwa chini, kisha Rayvanny hakwenda sehemu nyingine yoyote isipokuwa akarudi kwa Fahyma. So hapa bwana tunajifunza kwamba kujiamini ni jambo kubwa sana ambalo inatakiwa mtu kuwa nalo, na imani kwa Mungu wako mwenyewe pia ukiwa nayo inakuwa ni kitu kizuri sana. Kwa hiyo kila unachokiamini inakuwa ni easy sana kuweza kutimia. Hii inamaanisha kwamba Fahyma yeye anaamini kwamba Rayvanny ndio wa maisha, sawa? Kwa hiyo hata kama ataenda kurukaruka atadanki danki, lakini kwake ndo amefika na atarudi na hawezi kuchomoka milele. Simamsikia lakini alivyotoa hiyo tambo hapo ya milele. Na sasa hivi kilichobaki ni kurushana roho tu na wale maex waliopita na Rayvanny baada ya yeye kuachwa. Amekuwa akiposti sometimes vijembe mpaka ikafikia wakati anamsaidia mume wake kuchambana na ex wake. Mnakumbuka kile kipindi ambacho Paula ameposti reality show ambayo Rayvanny anaonekana yuko humo ndani, ikajaga kuwa bonge la bifu kwamba Fahyma akawa ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba anaomba mumewe afutwe kwenye kipindi iko cha ex wa mume wa baby daddy wake. Maana tukisema mume hata pete hajavishwa. Kwa hiyo Rayvanny akawa ameomba afutwe mumewe katika hicho kipindi, lakini Paula ndipo alipokiamsha pale na kusema kwamba huyo mumeo alikuja kwenye kipindi tena akiwa na wewe, mmesharudiana, sasa alifuata nini? Kwa hiyo Paula akawa jeuri. Kwa hiyo huyu amesema yeye ni jeuri, kwa hiyo Paula ni kiburi, wakakutana hapo. Sasa niambie, jeuri na kiburi wakikutana kinachotokea? So balando likawa hivyo. Kwa mimi nilichojifunza hapa katika hii issue ni kwamba wanaume sio watu wa kuaminika bwana. Yaani wewe usikae kujivunia kumradhi, usikae ukajivunia eti mimi na mwanaume wangu ananipenda tonchiti milele na milele. Yo bro, utakuja kulia siku moja Kilio cha mbwa koko mdomo juu, kwa sababu yeye ni mtu, yeye ni binadamu, lolote linaweza likatokea wakati wowote. So ni kuishi nao kwa akili. Lakini kingine nilichojifunza, hii confidence ya mwanadada Fahyma hapa ni nzuri sana. Alafu pia life is too short to kuwa sad jamani. Wewe enjoy ile moment ambayo unakuwa nayo, ile moment nzuri ambayo unakuwa nayo kwa wakati huo, make sure unaitumia vizuri sana, kwa sababu maisha ni haya haya, hakuna kusubiri kesho. Utasema kwamba acha leo nilie, nilie, labda nitampata mwingine mzuri kesho, ama huyu kesho atabadilika. There is no tomorrow. Yo, huwezi kujua kesho yako itakuwaje, labda utakufa. Kwa hiyo maisha yako utakuwa umeishi kwa huzuni, uko tu na majonzi, unazeeka bila sababu za msingi. Lakini Fahyma ameamua kuchagua peace of her mind, yaani hajataka kabisa kitu chochote kije kumuondolea amani ama kije kumuumiza roho yake. Anachokifanya ni kuishi maisha yake, na hii ni kitu kizuri sana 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 kwa upande wake.
Oh, no, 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 no. You can't sit there. Hauwezi kukaa hapo. So find another.
Fahyma kwa sasa hivi mambo yake yamekuwa yakimwendea vizuri mno, yani nyota imeng'ara mpaka imeng'ara tena. Jambo la kwanza, amekula dili la kuigiza katika tamthilia ya Huba, and of course analipwa pesa nzuri tu. Lakini apart from kuigiza kwenye Huba, sasa hivi pia amekuwa ni balozi wa vingamuzi. Okay, najaribu oh, okay. Inappropriate. Ni balozi wa vingamuzi na hili ndio tangazo lao.
Nijua kama Fahyvanny, na mimi ni mwanafamilia wa DSTV. Je, na wewe ungependa kujiunga kwenye familia yetu? Ni rahisi sana, na kwa kipindi hiki tuna ofa bab kubwa. Kwa shilingi 59,000 tu utapata kisimbuzi pekee cha DSTV kikiwa na ofa ya kifurushi cha shangwe kwa mwezi mzima bure kabisa. Ili kuweza kupata kingamuzi chetu cha DSTV, tupigie namba 0659.
So kwa kifupi ni kwamba kama nyota yake imemng'aria hivi, Fahyma siku hizi anapiga deals nyingi, ana hela nyingi, utamwambia nini? Na baby daddy karudi, kwa hiyo wanaishi pamoja, wanalea mtoto. Hakuna kitu kizuri kama kulea watoto wako na yule mtu ambaye umezaa naye. Kiukweli inauma sometimes, unaweza ukakuta ba muelewani na mama mtu ama muelewani na baba mtu, lakini yani inaboa tu ile, kwa sababu wakati wewe unazaa na huyo mtu uli expect kwamba mtalea watoto wenu milele, sawa eh? Yani mtalea mpaka pale wewe utakapoanguka ama yeye atakapoanguka. Lakini sasa inapotokea jini mkatakamba anapita hapo katikati, inakuwaga inauma, lakini huna cha kufanya kwa sababu tayari it is what it is, eh? Lakini kwa upande wa Fahyma imekuwa tofauti kwa sababu yeye baby daddy wake ndo hivyo, amejirudi, amechomoka kutoka kwa mchepuko na kurudi kwake, japokuwa wanaume ndo hivyo kudanki danki kawaida yao. Ataenda kwa Paula leo, kesho atarudi kwake. Lakini labda amejifunza kutofautisha kusexialize na kusexialize mapenzi. Kwa hiyo mapenzi yako kwa Fahyma, mambo hayo ya kusexy sexy haya yako kwingine huko. Oh, hili neno litanifanya nipigwe bani. Anyway, so guys, habari ndo hiyo. Kwa upande wa Fahyma anakula maisha sana, anakula good time kinoma noma sasa hivi, na mimi namuombea aendelee kuwa na furaha hivi. Unajua moyo wako ukiwa mkunjufu ndio hata mafanikio yanakuja, kwa sababu Fahyma mnaona sasa hivi yuko katika wakati mzuri, anaposti yuko happy, anaanza kupata na endorsement. Angalia kile kipindi ambacho alikuwa anapitia wakati mgumu, mnakumbuka eh? Kulikuwa hakuna matangazo, hakuna mambo mazuri, hakuna kuitwa kwenye kazi, lakini sasa hivi amekunjua moyo wake, maisha yanaenda poa na deals zimeanza kumiminika kama hivyo. Na hii pia imeapply hata kwa yule mke wa Dr. Mwaka. Mmeona sasa hivi tangu aachwe na kukunjua moyo wake, kumove on na kuendelea na maisha yake, amekuwa ni mtu ambaye anakula deals mpaka ametafutwa akaigize. Kwa hiyo mjifunze jamani kukaa na mioyo meupe. Ukikaa na moyo mweusi na maisha yako yanaendelea kuwa gizani hivyo hivyo, lakini ukishasafisha moyo unakuwa mweupe, everything kinakuwa kiko poa. Guys, mimi sina la ziada, tukutane tena next time. Bye bye.